Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Longido, nikiwa msemaji ninayeongea hapa ni mwenyekiti wa jimbo la Longido, kwa majina anaitwa Robin John Matoi. Msimamo wa chama jimbo letu la Longido, nikiwakilisha chama kwa ngazi ya mwenyekiti wa jimbo, msimamo wetu Longido imesimama imara, hakuna kutetereka, na tuko na kauli mbiu yetu ya kitaifa ya no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Tumeona mambo yote tulikuwa tunachezewa huko nyuma, sasa na tume tunaiona, tume hii ni ya CCM na hatuwezi kuendelea kufanya uchaguzi na watu ambao wanabeba chama kimoja. Kama watu wanataka kuweza kufanya uchaguzi wa kihalali, kuwepo na tume huru isiyolalia chama kimoja cha CCM. Tukiweza kuwa na tume huru, tutakuwa tayari kufanya uchaguzi ambao tutajua uchaguzi utakuwa huru na haki. Tunaona tume imebatizwa inaitwa Tume Huru Independent Electoral Committee, lakini tunapoiona imekuwa sio tume huru, imekuwa ni sawasawa na nguruwe aliyepakwa lipstiki anaambiwa yeye ndio Miss Namanga. So kauli mbiu yetu kwa jimbo letu la Longido ni kwamba tunaenda kusimamisha uchaguzi kwa hali yoyote kama hakutatokea mabadiliko. Mabadiliko yakiwepo, tutakuwa mstari wa mbele kwenda kwenye uchaguzi. Bila mabadiliko uchaguzi usifanyike. Kwa kweli, kwa waliohama ni vema tu wajitafakari, waweze kurudi kuja kujenga chama. Huko walikoenda hakuna mafanikio. Wameona, na tulivyo na kauli mbiu ya kusema kwamba bila mabadiliko uchaguzi usifanyike, ni kweli, kwa sababu huko uchaguzi kufanyika, tumeona hata uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 tuliona mambo yaliyofanyika, figisu zilikuwa nyingi, na ndipo tukaona kwamba hakuna sababu ya kwenda kufanya uchaguzi kila mwaka wa serikali za mitaa ama wa serikali kuu. Bado tunaona kwamba kuna hila nyingi sana. Tume hiyo tunayoiona ni tume ya CCM, kuanzia rais mwenyewe, wakurugenzi, makamishina wote, mwenyekiti, mkurugenzi, wakurugenzi wa halmashauri zote na watendaji wa kata wote wana kadi za CCM mfukoni. Sasa hatuwezi kwenda kudili na watu kama hao ambao wanalilia chama kimoja, ambapo wao wenyewe tena ni makada wa CCM. Tunamuona kuna kamishina mmoja wa tume hii ya uchaguzi ni kada, alikuwa kada tena ni katibu mwenezi wa kitaifa wa CCM, na sasa hivi yeye ni kamishina. Tunategemea kuna uhalali hapa? Hakuna uhalali. Tunachohitaji, tunahitaji mpira uwekwe chini, wachezaji wawe 11 huku 11, referee asiwe na upendeleo popote, referee awe neutral.
Kwa majina yangu mimi naitwa Patrick Taifo Samasawa. Nafasi ya uongozi ni katibu mwenezi wilaya yetu ya Longido, pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya. Tuko mbele yenu leo kama viongozi na wanachama pia wa Chadema kwa ajili ya kuendelea kuidhinisha mpango na mkakati wetu pamoja na misimamo yetu ya no reform no election. Kutoka hapa Longido bado chama kiko salama, kiko mikono salama. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hatujapata dosari yoyote kuhusu kuhama au chokochoko yoyote kuhusu mamluki ndani ya chama, bado tuko salama. Lakini bado misimamo yetu tunamuunga mwenyekiti wetu mkono aliyoko gerezani, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwamba kazi bado inaendelea ya no reform no election. Kila aliyoko hapa, kila aliyoko sehemu yoyote ndani ya Tanzania ana kumbukumbu nzuri kwa mujibu wa uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, chaguzi kadhaa kuu zilizopita mbili, bado hatuamini kwa staili ile ile tunaweza kwenda kupata viongozi kwa mfumo ule ule bila kupata mabadiliko ya sheria za uchaguzi na tume huru ya uchaguzi kufanyiwa marekebisho makubwa, ambao sasa itabidi uchaguzi ufanyike ili wananchi waweze kupata haki yao, kwa sababu mamlaka ya uchaguzi au mamlaka ya viongozi yanatoka kwa wananchi. Mimi nafikiri kwa upande wetu sisi viongozi wa wilaya Longido Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuunga mkono kwa nguvu sana, kwa nguvu sana, no reform no election, na hakutakuwa na sababu zingine tofauti na kufanyiwa marekebisho ya sheria za uchaguzi. Hakutakuwa na sababu zingine za kutufanya sisi tushiriki uchaguzi huu wa 2025. Ni hayo tu, nashukuru.
Okay. Sasa
Kikubwa hapa nini kifanyike au nini kikifanyika, sio kingine zaidi ya marekebisho ya sheria za uchaguzi. Kila mwenzetu hapa, kila aliyo hapa ni shahidi wa chaguzi zote zilizopita. Ili kupatikana kiongozi lazima mtu afe. Ili kupatikana kiongozi, yani mwananchi hapati haki yake ya kuchagua kiongozi. Unaenda kumpigia kura Bakari, unaongozwa na Salimu, kutokana na mfumo wa uchaguzi tulionao mpaka sasa hivi. Na huu mfumo hatutaingia kwenye uchaguzi au uchaguzi hautofanyika kwa lugha nyepesi bila kufanyiwa marekebisho ya sheria za uchaguzi zinazotakiwa zifanyiwe marekebisho. No reform no election, juhudi tunazofanya sasa hivi na tunazoendelea kuzifanya kwa nguvu zetu ni kuhakikisha kila mwananchi anapata elimu mmoja mmoja kwa ajili ya kumwakilisha mwenzake kuhusu no reform no election, kwa sababu hii no reform no election sio ya Chadema. Huu ni mkakati wa kurudisha mamlaka kwa wananchi wenye nchi yao. Kwa hiyo tunaendelea na elimu chini kwa chini, mmoja baada ya mwingine, kadri tuwezavyo.
Mimi kwa jina naitwa Shedrack Joseph, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa jimbo la Longido. Kauli mbiu yetu mpaka hadi sasa, hatutashiriki uchaguzi bila mabadiliko katika tume ya uchaguzi. Haiwezekani tume ya uchaguzi inakuwa upande mmoja wa CCM na majeshi. Uchaguzi wa Tanzania sasa hivi mahali umefikia si wa huru na haki ukilinganisha na 2010 kuja 15. Sasa hivi uchaguzi hata ndani ya CCM kwenyewe hakuna haki. Ukifuatilia hata Joseph Gwajima kilichotokea ndani ya CCM, ukijaribu kucriticize utawala unaenda nje. Na hali halisi hata chaguzi zetu wakiona msimamo wako hauhitajiki kuwa kiongozi. Kwa hiyo viongozi wana plant serikali. Kwa hiyo ndio sababu ya sisi kutokushiriki uchaguzi kama utakuwa huru na haki. Mwenendo wa kesi ulivyokuwa unaendeshwa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, huko nje watu wanapigwa na mapolisi, na ule uchaguzi ule ukiangalia ni public interest. Sasa wananchi wanaruhusiwa kuangalia, kwenda kushuhudia kesi ya kiongozi wao upinzani, nini inafanyika kuhusu kesi ya uhaini. Je, mahakama itatenda haki? Sasa imefika hatua watu hawatakiwi pale. Unaona kabisa serikali ikitumia nguvu kubwa, ni hofu wanayo, wanaona uwanja ni mdogo, wakishiriki uchaguzi na Lissu saa 7 hawatafika. Lazima chama kikuu cha upinzani kitakuwa kimeshinda. Ndio maana wanaanganiza mfumo mbovu wa tume ya uchaguzi ambao unabeba CCM kila wakati.
okay. Na ni upi ushauri wako sasa kwa vyama vingine ambavyo wao wanaona kwamba ni sawa tume, kwamba wanaona iko sawa? Wewe kama mwanachama wa Chadema unavishauri vipi vyama hivi?
Mimi upande wangu naona vyama vilivyojiandaa kushiriki uchaguzi wajitafakari, kwa sababu wameahidiwa baadhi ya viti watatengewa. Hata NCCR walitamanishwa na hivyo viti, lakini uchaguzi uliofanyika 2020 hawajapata kiti hata moja. Ni vizuri wakatunga mkono kuhusu no reform no election, ili tupate tume huru safi ya uchaguzi, kiongozi apatikane kwa njia ya kura. Mimi nazidi kumtia moyo apambane na kesi. Sisi huku nje tunapambana na no reform no election hadi kieleweke.
Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee. Kwa majina yangu mimi naitwa Mohamed Omari na niko Chadema, nina muda mrefu zaidi kama mzee. Niko Chadema kwa muda mrefu na niliweza kuwashawishi wananchi wa mji huu hapa, tukawa tumechukua vitongoji vyote, vilikuwa vitatu siku za huko nyuma, vilikuwa vitongoji vitatu. Kwa kweli niliendelea kupambana mimi na makamanda wenzangu Kuwashawishi wananchi na tukawa tumechukua vijiji. Hivyo nina uzoefu mzuri zaidi mimi wa kuendelea kupambana ndani ya Chadema na sijawahi kuhama chama. Hivyo mpaka sasa hivi mwenyekiti wangu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo yuko ndani. Mimi naendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, lakini chama kiko imara huku. Chama kiko imara, tunaendelea na vikao vyetu mbalimbali na kuendelea kuwaelimisha wananchi, tukiendelea kuwa kukataa uchaguzi usiokuwa wa demokrasia wa haki na huru. Hivyo tutaendelea kuihubiri muda wote tutakapokuwa ndani ya vikao vyetu. No reform, no election. Tuendelee kulihubiri hilo. Hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi wakati wapinzani wetu hawataki tucheze mpira ule wa halali. Wao mara nyingi wao wanapenda sisi tunamchagua Huseni, wao wanatuletea Abdalla. Hii ni kosa kubwa. Inakuwa sasa unawanyima haki wananchi kuchagua mtu wao yule ambaye wanayemtaka. Kwa nini wanaogopa wenzetu kuingia? Tuendelee kufanya uchaguzi wa haki na huru.